Wa mwenzetu vipi? Mbona mpaka sasa bado umekaa? Na namna ninavyokuona huna hata dalili za kulala. Au leo una mpango wa kulala na nguo?
Wakati mwingine tunatakiwa tutafakari kwa kina sana. Na nimejaribu kufikiria hivi huyu Malesa hizi taarifa za wewe kubakwa amezipata wapi? Kiukweli mpaka sasa sijapata majibu. Na ndio hiki kitu ambacho mara zote kimekuwa kikiniwazisha. Hivyo natamani kujua chochote kutoka kwako.
Hata mimi nilikuwa najiuliza hivyo hivyo ba mpenzi. Kwa sababu upande wangu mimi anayejua hili swala ni mtu mmoja tu, Damaya.
Unajua, nikijaribu kufikiria kwa upande wangu, wanajua watu wawili tu. Anajua Buda, lakini pia anajua Shenzo. Kwa Buda sidhani kama anaweza kuzungumza vitu kama hivyo. Sasa nafikiria inawezekana labda Shenzo anahusika katika hili.
Gozi, embu acha kumshuku mtu bwana, kwa sababu unaweza ukamshuku mtu ambaye hata hahusiki. Mimi nafikiri tuchunguze, kwa sababu unahisi kabisa kuna mtu anatuchezea mchezo.
Ni kweli unachokisema, hatutakiwi kumfikiria mtu vibaya wala kumshuku. Sasa unajua, najaribu kujiuliza kama kuna mtu atakuwa anatuchezea mchezo, ni nani na lengo lake ni nini? Labda kiukweli najiuliza, bado sijapata majibu.
Kama kuna mtu kweli anatuchezea mchezo, basi ni wivu tu. Wanachokitaka sisi tugombane, tuachane ili wao wafurahi.
Basi kwa hilo wamefeli. Mimi nikuahidi tu Tausi wangu, kila kitu kitakuwa sawa, amani na upendo utazidi kutawala katika familia yetu. Kwa hiyo sidhani kama watafanikisha walichokuwa wanakitaka.
Asante sana mume wangu.
Tulale.
Sawa, uweze ukavue nguo.
Usijali.
Hello Maya, mambo vipi?
Poa Tausi, za tangu jana.
Nzuri, sijui wewe huko. Mimi niko poa.
Mbona kuna makelele sana?
Hapa nipo gengeni. Nimekuja kuchukua maembe mara moja.
Ah. Vipi, tunaweza kuonana?
Kuhusu kuonana kwa leo, hapana kwa kweli.
Kwa nini iwe hapana?
Huu muda kuanza kumpikia mume wangu. Na pia siwezi kutoka bila ruksa ya Gozi.
Wewe Tausi, acha ujinga wako. Unawezaje kumheshimu mtu ambaye hakuheshimu? Hebu fanya maamuzi bana. Sijakuzoea hivyo. Kwani si tunaonana tu mara moja? Kinachokushinda wewe kitu gani?
Mimi siwezi kufanya hivyo hata iweje. Kwa sababu yule ni mwanaume wangu. Na kila siku tunaambiwa tuwaheshimu wanaume. Mimi nani nipinge?
Unakazana kumuita mume mume. Mume yenyewe hata hakupendi. Unajichosha bure shoga yangu. Kumnyenyekea mtu ambaye hata hajui thamani yako.
Sawa, lakini ndo mwanaume wangu na ni lazima nimsikilize.
Basi sawa. Mpigie huyo Gozi, mwambie kama unakuja kwangu.
Kiukweli sihitaji kuonekana mwanamke wa ovyo, kwa sababu toka asubuhi alivyotoka sijamuona kwamba Naenda mahali yoyote. Saa hizi ni moto safari hivyo nitoke kweli? Hivi unajua kweli wanaume?
Sasa kwani shida iko wapi hapo?
Shida ipo Maya. Nikifanya hivyo nitamjengea hofu kubwa sana juu yangu. Na mimi sihitaji kumjengea hiyo hofu. Mara saa hizi nimpigie tu simu kwamba anatoka. Nahitaji sana kumwandaa kwanza kama nina safari. Si unajua yule ni mume wangu.
Sawa kama umeamua hivyo. Kwa hiyo kwangu utakuja lini?
Kiukweli sijajua. Ila subiri kwanza niombe ruhusa, nikikubaliwa shoga yangu nakuja udugu wangu, sawa?
Sawa Tausi. Naomba ufanye hivyo. Nina mazungumzo muhimu sana na wewe.
Sawa shoga yangu, hata usijali, hilo tu limeisha. Nakuja shoga yangu.
Yaani leo mimi Tausi ndio namuomba eti aje kuongea na mimi mpaka azungumze na huyo Gozi.
Unajua before nilikuwa simwamini kabisa Maya, ila baada ya mchongo wa jana ndo nimeanza kumuelewa, na hivi ninavyokuambia Suni mke wangu atakuwa nyumbani.
Okay, kama mipango yake inaenda sawa, nadhani hilo ni jambo jema, maana wote tulitaka iwe hivyo.
Yaani yule demu ana mipango mpaka mimi mwenyewe napagawa, maana aliniambia niende kwa yule mwanaume anaishi naye Tausi. Yaani ninavyokuambia nilimpiga mabiti mpaka mimi mwenyewe siamini nilichokifanya.
Kwa hiyo ni plani gani itakayofuata baada ya hii?
Aliniambia leo saa 7 nimpigie. Atakuwa na kikao na Tausi. Baada ya hapo nitajua nini kitakachofuata.
Jambo zuri. Basi mimi nafikiri tusubiri tuone mipango yake itakuwaje.
Mume wangu, mbona leo mapema sana? Au kuna tatizo?
Hapana mke wangu, wala hakuna tatizo lolote. Unajua kuna kitu nimekisahau nyumbani, na ndio maana nikaona nirudi mara moja nichukue, alafu then nirudi tena kazini. Vipi na wewe, unaelekea wapi sasa hizi?
Mimi nilikuwa naelekea sokoni mara moja mume wangu, au kwa sababu sijakuaga?
Hapana bana. Ina maana mpaka kwenda sokoni nako unatakiwa uniaje? Haiwezi kuwa hivyo. Nimeuliza tu. Basi wewe unaweza ukaendelea na safari yako, tutaonana baadaye.
Sasa mume wangu unaondokaje bila hata kuniaga?
Tuagane tena? Wakati nimetoka asubuhi tumeagana mke wangu.
Mtoto mimi si joto wako.
Nishajua unachokitaka.
Ongereni sana. Naona mapenzi yametaradadi, mapenzi moto moto. Lakini hii inanishangaza sana kuona mtuhumiwa na mtendewa dhambi wakiwa wanaelewana. Hii imekaaje? Au ni uchawi? Kama ni uchawi basi huu utakuwa umevuka viwango. Labda nikwambie kitu brother, mwisho wako upo karibu. Yaani hivi karibuni sheria itakuja kufuata mkondo wake.
Hivi wewe kwa nini unanifatafata wewe? Unataka nini labda kutoka kwangu?
Mume wangu, subiri hivyo hivyo, hii kazi naimaliza mwenyewe. Hivi wewe, kwani unataka nini kwenye maisha yangu? Malisa, hapa hakuna anisi kama ulivyo wewe. Kama wewe ulishindwa kunipa mimi ujauzito, basi huyu unayemuona hapa ameweza. Na sio kama unavyofikiria wewe Kwamba hii mimba ilikuja kwa kubakwa. Hapana. Huyu ni mume wangu, tena mume wangu wa halali, na nilitaka mwenyewe kupata huo ujauzito. Sasa basi, kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na mimi, kaa mbali sana hata na kivuli changu. Na ukiendelea kunifuatilia Malesa, nitakacho kufanya hautokaa ukasahau. Twenzetu mume wangu, twende.
Unajua sijaamini maneno yako ulioniambia. Eti kuonana na mimi mpaka uage.
Damaya, kama nilivyokuambia, mimi namheshimu sana mume wangu na siwezi kutoka bila ruksa yake. Lakini akijaribika kitu, asubuhi nimemwomba ruhusa amenikubalia. Si unaona nimefika?
Haya bwana, watu wenye masters zenu kwenye ndoa. Ila hata hivyo mimi nashukuru sana. Kitendo cha kuja kunisikiliza ina maana unaniheshimu.
Damaya bwana, kama unavyonijua, heshima mimi ni kawaida yangu, sio wewe tu. Namheshimu kila mtu.
Haya. Kilichonifanya nikuite hapa, mimi kuna kitu nimekifikiria. Na nimeona tukikifanya hicho kitu itakuwa bora sana kwa upande wetu.
Damaya, mbona kama unanitisha? Ni kitu gani hicho? Hebu niambie haraka nisije nikafa ugonjwa wa moyo.
Unajua mimi ni rafiki yako eh? Na ndio maana siku zote nimekuwa nikijali kuhusu wewe. Na ndio maana napigana ili kuhakikisha unapata furaha shoga yangu.
Mimi naelewa Damaya, kila siku upo upande wangu. Ila bado sijaelewa una maana gani.
Mimi nimeongea na Maresa na jambo la kufurahisha, amekubali kulea ujauzito wako. Sasa mimi sioni sababu ya wewe kumng'ang'ania mwanaume asiyokupenda. Nishaongea na Maresa, kila kitu kipo sawa kuhusu hilo, usijali. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kurudi kwa Maresa, jambo likae sawa. Upo shoga yangu?
Unajua kila siku nilikuwa najiuliza ni nani anayeniuza? Kumbe ni wewe Damaya.
Ni maneno gani unaongea hivi? Mimi naweza nikakuuza wewe?
Hivi Maya, ni nani asiyejua jambo la kubakwa ni aibu kwenye jamii? Wengine wanafikia hatua mpaka ya kujiua Damaya. Na likitokea jambo kama hilo, mtu anashindwa hata namna ya kumhadisia mtu wala kwenda kushtaki. Ila wewe sasa Maya, unafanya kunitangaza kabisa, si ndio?
Tausi, utakuwa umenielewa vibaya shoga yangu. Mimi sipo hata huko. Sijawaza hata kukutangaza vibaya mimi. Wewe mwenyewe unanijua. Siwezi kutangaza hivyo mimi. Wewe ni shoga yangu. Chako changu, changu chako. Leo hii nilibebe jambo lako nikamtangazie mtu? Tausi, mimi siwezi shoga yangu. Hapo umenisingizia.
Unajua nini Maya? Thamani yako kwangu ilikuwa kubwa mno. Na ndio maana nilikupa siri zangu za ndani ambazo hata shangazi yangu alikuwa hajui. Wewe sio rafiki. Wewe ni mnafiki Maya. Sasa basi, mimi na wewe tumemalizana leo. Urafiki umeisha. Na nikinyanyua mguu hapa, sitaki unipigie simu na namba yangu ufute. Sijui umenisikia?